Niko smart. Mimi kama mtoto wako niko smart madhe.
Ulikuwa ukivaa hivi. Ah.
Niko smart.
You are not the Albanas I gave birth to.
Ulikuwa unataka nikuwe namna gani?
The Albanas nimekuraise.
Ama unataka nikiwa na suit?
Lakini bro, usijaribu kuwa na heshima kwa mamako.
Kuko amekosa adabu, ameanza pombe, dressing ndio hiyo. Eh?
Ulikuwa unataka nivae aje?
Eh?
Unataka nivae aje?
The way you are used in dressing.
Oh, suits.
Hmm?
Ah, hiyo nimechoka hiyo.
Sasa mtu amekuja na kubadilisha, umeanza kuvaa vile unafikiria. Yaani unavaa tu ufunike mwili.
Huko ni
Hakuna kitu ingine.
hizi ndio upendeza huyo mwingine, ndio maana nakuelezea.
No wonder.
Nimetoka kwake, ameona hii ndio inanifaa, akanipea. Msichana yako aje nipea nini? Manguo hata hakuwa anapiga pasi.
Siku hizi hata
Unaona?
my friend, the dresses ulikuwa ukivaa ni designer, zikuwa za pasi.
Kwa hivyo mambo ya usafi ya manguo, hiyo niachie. Hiyo niachie. Hiyo niachie na mama Zawadi madhe.
Hata nikihesabu hivi sijui imevaa hata haijafika 1,000. Na wardrobe yako ile iko hapo ilikuwa designers.
Trouser yenyewe ni 1500. Hii koti ni 3500.
Only
I'm worth than 200,000 mimi mwenyewe.
1500. 1500.
Ah, si
1 2 3 4 5 6 7. Una hata adabu ukisema hivyo.
hii ni ya kutembea tu.
Eh?
Si ni vile ulikuwa umeniita ama ulikuwa ungeniambia nikuja na suit.
Eh. Eh.
Ungeniambia nikuja na suit. Nikuje in my black jeans.
Oh.
Kwa hivyo bado unaona hadi mavazi.
Jesus.
Aya. Ningejua kama ulikuwa unataka kuangalia ningekuja ama ninunue manguo leo, niko na pesa bado.
Hebu jiangalie. Toa, nunua. Ziko wapi? Ziko wapi? Ndio sababu stress imekupanda, hakuna mali unaweza ti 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 withdraw, hakuna.
Na juu umeniwekelea vitu mingi,
Sasa unachanganyikiwa, utafurahisha kaka kaka nini kwa wako utakafurahisha nani alikupendea pesa.
nakwambia
Sasa hii pesa imeisha ndio unashindwa, so stress imeingia.
bado niko na pesa.
Iko wapi? Account zimefungwa.
Msichana yako, hiyo gari yako nayo zote ni zangu.
I've raised you, I know you very well. Eh. Na hiyo gari kwanza wacha nikwambie.
Logbook iko na jina yangu, kwa hivyo zote naweza chukua.
Eh. Chukua tuone.
Ama hiyo ni kipesa kidogo hiyo, lakini bado itafunguliwa.
Chukua tuone. Chukua tuone. Chukua, haifunguliwi.
Hiyo ni pesa kidogo hiyo, itafunguliwa. Itafunguliwa.
Wacha sasa niite Mama Gift.
Ati?
Eh.
Uite?
Mama Gift. Are you deaf or something?
Bado ushamuita. Kwa hivyo ni kitu mlikuwa mmenipangia.
Mama Gift.
Acha kunishtua shtua.
Mama Gift. Ushaanza kutingatingika hivi. Mwangalie umeshakuwa dede kurukaruka kama dede. Mama Gift.
Yes, ma'am.
Please come. Ni nini sauti imepotea?
Kwa hivyo ni kitu mlikuwa mmenipangia.
Sauti imeenda wapi?
Niko na sauti mingi.
Sauti imeenda wapi?
Yes, ma'am.
Come, mami. Say hi to your husband.
Mambo.
Kwa Baba Gift.
Karibu mama. Haya, endeleza, eleza, eleza. We are not wasting time. Madharau number 1 and be fast.
Na amekonda.
Kweli sauti imeenda wapi? Nataka ugurume, ugurume vile unagurumanga. Ehe. Guruma. Umekuwa simba.
Nimenguruma.
Amesema madharau, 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 madharau imezidi, katafuta nani? Ako kaka kaka.
Kamata.
Ako kaka whoever.
Kusema kweli ma'am, ni kama Baba Gift amechanganyikiwa. Yu hata akiongea saa hii.
Nimechanganyikiwa kiaje?
Saa hii akiongea ni kama ameruka kichwa.
Umeanza? Umeanza tena? Mimi nimechanganyikiwa.
Na hiyo mkono yako sasa kuiona hapa nitaikata.
Ni kama ameruka kichwa. Baba Gift alikuwa na heshima sana. Siku hizi hata akiongea na heshima hata kidogo.
Kwani sinaga heshima? Nani amekosa heshima kwa nyumba?
Na ulikuwa na heshima, umekuwa wa heshima tangu nikujue. Lakini tangu kushiana huyu mwanamke amekuambukiza tabia zake.
Proceed. Tabia gani?
Unaropokwa vitu mingi hata sijui.
Unajua kuna madharau kwa mama Zawadi wewe. Na nimekuonya.
Sasa mimi nitamheshimu juu ya nini?
Hebu kwanza nikuulize, huyu amenizalia Gift. Huyu mwingine unasema ni hamuna akili ya kutafuta jina ingine, mnadoea tu za watu. Yaani umeonyesha hiyo how thick and stupid you are. Eh? Ati Gift Zawadi.
Awe hajakuwa mkubwa sana, nipatie jina.
Eh?
Hajabatizwa.
Hata asijaribu kuitwa kwetu.
Nipatie jina.
Hata mwite mawe, mwite mchele, mwite biriani. Ile kitu namuita, lakini jina yetu nimekataa.
Madhe. Niite mtoto biriani.
Mwite ile utamuita, lakini si kwa saidia tu. Don't ever.
Niite mtoto biriani.
Mwite ile utamuita.
Mama amesema.
Ama nimuite unga wa soko.
Mama amesema
Huyo anajua iko Gift.
Zawadi, Zawadi ni jina.
Amke tafuta jina ingine, yani mna copy tu, mna copy tu.
ile mama amepea mjukuu wake.
Yaani hamuna akili yenyu. Eh? Jina yangu paka mna hamuna akili ya kutafuta jina.
Yaani umekuwa that thick and that stupid. Unapelekwa hivi upepo upepo kama bendera.
Huyo msichana nilikuwa nataka kumpea jina yako.
Una akili?
Kwani
Ungejaribu, my friend. Ungejaribu. Ungejaribu ungeniona.
ungefanya nini madhe?
Eh, hata ulijua.
Unaweza uwa mtoto ama? Unaweza mnyonga ama?
Ulijua, shame on you. Vitu za uwizi.
Hey, naye baba Gift anaongelesha mama aje?
Kukosa adabu.
Kuwa na heshima kidogo kwa madhe.
Wewe usiniongeleshe wewe.
Ameambukizwa. Ameambukizwa.
Nitakuongelesha, kuwa na adabu.
Ameambukizwa.
Usiniongeleshe, nakwambia usiniongeleshe hapa wewe.
Na kakitu kanarukaruka kawanijibi.
Sijui unaniambia nini?
Hmm?
Uogopi laana kwa mama?
Kwa hivyo ni kitu mlikuwa mmenipangia.
Kawanijibi kanaruka.
Ongelesha kila mtu venye unataka, lakini ikifika kwa mama kuwa na
Eh.
Kwa hivyo ni kitu
heshima.
Eh.
mlikuwa
Kuwa na
Ndio ameenda huko
mmenipangia.
adabu.
kucharge.
Kuwa na adabu kwa mama.
Mm. I wish ungekuja hapo ukiwa sober.
Wewe ndio una adabu hata kidogo.
Mm.
Ulielezea
Nimekwambia aka kamkono usijaribu kunyoshea mtu.
sasa madhe huyu
Nimekwambia nini? Hebu anza kueleza eleza haraka haraka.
Nimekuambia huyu msichana yako kuna madharau. Si alikuwa amenifungia nyumba?
Kuna mwiko karibu.
Alikuwa amenifungia kwangu makao yangu mimi, makao yenye nalipianga nini?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hmm? Kwenye nalipa rent.
Yaani umechanganyikiwa mpaka unalipanga rent. Siku hizi mnalipa rent ama nyumba ilikuwa yenyu? Ama ni nasikia umechanganyikiwa mpaka ni huko unalipanga unafikiri unamlipia rent.
Ni anachanganya na huko mahali analipanga.
Huyu alipi rent.
Amechanganyikiwa kabisa.
Yaani ni uji uko nayo kwa kichwa siku hizi.
Mimi nyumba yetu hatulipi.
Madhe usitake kujua venye tunakaanga.
Ni uji uko nayo kwa kichwa. Akili umetolewa, eh?
Bora nyumba ni yako. Usitake kujua venye tunakaanga.
Na sasa mambo ya rent inaingilia wapi? Ni kule unalipanga rent huko.
Hata ile ya rent inakuanga ya mtu.
Yaani Mungu amekusaidia, Mungu alikubariki ukapata nyumba yako, unajirudisha tena bottom, unaanza kulipa rent.
Hata ile ya rent bado ni ya mtu.
Eh?
Madhe hata sijui nikwambie nini.
Eh?
Mimi nakosa hata la kukuambia.
Unaanza kulipa rent
Nakwambia hata nimekosa la kukuambia.
with stupid flimsy excuses, vitu hazina mwelekeo, hazina barabara.
Ni kwangu.
Hazina barabara, hazina direction.
Nakwambia ni kwangu.
Unakaa ni kama unavaa.
Madhe ni kwangu. Huko ni kwangu.
Eh.
Huko ni kwangu.
Eh.
Hata kama tu unalipa rent, nimesimamia kile.
Na baba Gift baba Gift unasahau kwetu hakuwezi itwa kwetu bila wazazi wetu, si ndio? Kwa hivyo acha kusema ni kwetu, ni kwetu aje? Tushifanya kitu bila kujulisha wazazi. Sasa kumekuwaje kwako?
Hiyo maswali umeleta utajijibu. Utajijibu wewe.
Kuwa na heshima basi kwa wazazi.
Haya.
Usiniletee
Na dadi hajajua hii maneno. Dadi hajajua.
Ah, amejua, amewaka.
Ashajua, nimemwambia sasa.
Dadi
Eh,
I wish
umemwambia
amekuja hapa.
ningejua uko huku wewe.
utafanya nini?
I wish ningejua uko huku.
Mm.
Utafanya nini? Unapeleka wapi?
Na unashinda mkitembea tembea. Mkinianika anika.
Utaandikwa mpaka na pegs na hanger.
Sawa.
Mm.
Naona mtaniitia polisi mara ya mwisho.
Ah, okay.
Tushaienda kwa pastor, kwa internet, tumebakisha tu polisi.
Baba Gift, na promise hii magoti yangu naenda kupiga magoti. Nitakuombea na utarudi venye ulikuwa.
Mimi nirudi?
Utarudi venye ulikuwa.
Mimi niko na makosa gani?
Wewe utarudi venye ulikuwa. Juu uko kwa senses zako.
Nakuuliza niko na makosa gani mimi?
Wewe huoni makosa uko nayo?
Niko na makosa gani? Nakwambia hebu nielezee niko na makosa gani?
Kwanza wewe hata sijui tukupeleke wapi.
Nielezee niko na makosa gani?
Juu baba Gift ni kama kichwa yako.
Mi mam, kitu
Niambie niko na makosa gani?
Kichwa yako ni kama sio
Sikiza
mi naona
mzuri.
kwanza. Na sijui ni kwa nini huyu akiongea unaingilianga, sijui ni kwa nini unaingilianga huyu akiongea.
Ai. Ai, nini mbaya na wewe siku hizi?
siwache ongea basi. Sawa.
Ama what are you after?
Mi nimenyamaza.
Ai.
Okay, sawa.
Hebu sema yenye ulikuwa unataka kusema.
Mam, huyu ameteta akasema huyo hakuwa anamshughulikia ndio maana akishughulikiwa na huyo mwingine. Kwa sababu huyu ako hapa, ningetaka vizuri tu aya amwambie hayo makosa yote yenye hakuwa amemwambia. Si ndio?
Makosa yangu ni nini baba Gift?
Nielezee.
Umwambie mbele ya mama.
Elezea mama, makosa
Eh.
Kwa nini ulifunga accounts?
yangu ni nini? Nilifunga account kulingana na venye ulienda kutoa pesa within 3 days.
Briefly, nataka uelezee tu
Si umeniuliza swali na mimi nakujibu. Within 3 days ulitoa 140, si ndio? Na ukiangalia statement una swipe tu kwa bar. Una swipe tu kwa bar. Eh?
Hiyo pesa yote nilitoa nikakunywa.
Si ulikuwa una swipe kwa bar tu ukikunywa?
Juliana.
Ah, amekuwa Father Christmas.
Okay, ulipata marisiti kwa koti?
Si kupata ma receipt. Statement yangu kuangalia hiyo pesa ilikuwa inatolewa wapi ni kuswipe tu, ulikuwa una swipe kwa bar.
Ama
Mimi nikaona wewe hujielewi, nikakimbia kwenda kufunga account.
Niko na swali ya pili.
Na nikifunga account si kuwa kwa manufaa yangu, ilikuwa kwa manufaa yangu na wewe na watoto wetu.
Na utafungua. Mimi najua utafungua.
Nitafungua kwa kuelewana, lakini si cha lazima.
Mimi najua utafungua. Sio pesa yako. Sio pesa yako. Sio pesa yangu, ni pesa ya biashara.
Ni yetu. Ni yetu na ni ya familia hiyo pesa.
Na biashara lazima iendelee.
Na hiyo pesa ni ya familia.
Unaona madhe, kila kitu imekwama, hakuna pesa inaingia.
Hiyo account haifunguliwi.
Pesa ni kukula, ni kukula. Sasa
Nimesema hiyo account haifunguliwi.
Hiyo pesa hata sijatoa kitu.
kwa nini mama?
Nimesema haifunguliwi.
Kwani kuna kitu yako iko hapo?
Haifunguliwi.
Hey, nitajua.
Haifunguliwi. Ukitaka enda huko, anzeni na huyo.
Madhe nakwambia itafunguliwa.
Utaifungua wewe.
Mimi
Utaifungua wewe.
Tutaona.
Nakwambia madhe itafunguliwa. Kwa nini asifungue? Mbona unasema asifungue?
Utafanya nini?
Mbona asifungue?
What will you do? What will you do?
Lazima itafunguliwa.
Do your worst we see.
Itafunguliwa lazima.
Umekuwa simba una do your
Hakuna
Kwani hiyo pesa,
worst.
venye, hakuna
hiyo pesa inaniuma sana.
Ndio kwambia do your worst.
Hata hizo vitu hiyo pesa ya kazi inaniuma
hakuna pesa
Do your
sana.
nitafungua, hakuna.
worst. Na nimempatia ruhusa,
Na sifungui.
Hiyo pesa ya kazi inaniuma sana.
you are not. Don't.
Sitafungua mama.
Nini
Sitafungua mama.
Hapo utakuwa ukichukua fees, food.
wewe ati? Ataifunguliwa?
Fees, matumizi. Period. Huyo uko naye huko, ende uvurute mikokoteni huko uuze maji mkule. Lakini si shilingi imetoka kwa account.
Pesa, pesa sio mapenzi.
Umeelewa? Si unajua kutafuta pesa sana.
Nakwambia pesa sio mapenzi.
Na sasa si uende tuone.
Pesa sio mapenzi.
Na kwa nini unateta sababu ya account?
Hata naweza mwachia nianze na ingine.
Acha. Acha.
Si hata mama Zawadi.
Acha.
Unafanya vizuri sana.
Hata mama Zawadi ako na tupesa tunaweza nini?
Acha. Ebu acha. Ebu acha. And you come here crawling.
Tunaweza amsha.
Crawling.
Ile tunaanza, nakwambia tumeanza bottom.
Acha tuone wiki moja. Nimekupatia.
Nikiwa na mama Zawadi tutajipata tu. Venye tu.
Bottom gani umepata? Account iko fat, nyumba ndio hiyo, gari ndio hiyo, ndio nakuja na wewe nakuja kudandia.
Hizo vitu zake ni zangu zote.
Anza na yeye from zero. Sasa you don't even have a coin.
Naenda tutakuwa juu.
Let us see.
Nakwambia and I'm very sure.
We are waiting.
Nakwambia I'm very sure hata hiyo biashara yetu hiyo na mama Zawadi itakuwa kama ya mama Gift. Kwa hivyo pesa sio mapenzi.
Biashara gani hiyo? Biashara gani hiyo?
Suluhisho yenye tunataka ni mapenzi.
Ni biashara gani hiyo mnafanya? Enlighten me. Enlighten me.
Hiyo usitake kujua, haikuhusu.
Hakuna kitu iko hapo.
Bora pesa inaingia.
Ni mkae kwa nyumba mfikirie. Ni wapi kumefunguliwa? Twende. Abebaye na vinyangarika wake. Muende.
Na nimekwambia madhe.
Mna swipe. Mnakunywa tu, mnakunywa tu.
Nimekwambia kulingana na vile unaongea hata umenifanya ni sweat.
Wewe na akili zako zote. Una sweat wewe madhambi zako.
Kulingana na venye unaongea, kulingana na venye unaongea ni kama huyu msichana kuna mwanaume umemwekea mahali, si ndio?
Kujichanganya. It's so shameless.
Sasa amekuwa msichana ama amekuwa mama watoto?
Asi umekuwa na si umekosa heshima kweli Baba
Huyo si bibi yako sasa ni msichana.
Kuna
Eh.
Gift, umekosa heshima kabisa.
wacha tumuite msichana.
Ni msichana sababu umeona yes, ni msichana wangu and she is here to stay.
Ni msichana yako. Ni msichana yako. My wife plus the other wife. Unaelewa?
She is here to stay.
Sioni.
Na ukae ukijua baba yako wazee ameitana. Tuone nyumbani utakanyaga kwa stage gani.
Hebu muulize kama alikuwa ananivulia manguo.
Eh?
Muulize. Tuendelee. Hiyo tuachie hapo ya pesa.
Mam, hata hapo unajua anadanganya.
Mambo ya pesa nitajua vile nitafanya mimi.
Mi hapo mama hata unajua anadanganya. Juu hata house girl hajaifua nguo zake huyu. House girl alikuwa anafua zangu lakini hajaifua nguo zake. Hapo tu anadanganya.
Manguo zangu huku unavua. Nilikuwa naenda kazini makola zina nini?
Sasa ndio umeonekana ukiwa mchafu. Mama ushaipatana na Baba Gift akiwa mchafu hivi.
Saa hii nakwambia niko msafi. Hata
Sasa ningefanya naye nikipitana.
Hata umechanganyikiwa na vile unakuanga msafi.
kama nguo ya batani nakwambia niko nasikia ziko chonjo.
Hakuna. Juzi hata tukiwa kwa pastor uliniambia kabla mwanamke afike akuoshangi.
Unaona ikiwa na nini? Unaona ikiwa na scar? Unaona ikiwa na scar mahali?
Ona venye umekuwa mweusi.
Cheki kama ni black black.
Wewe mara ya mwisho kukula ushibe ilikuwa lini? Mara ya mwisho kukula ushibe ilikuwa mwaka gani?
Nimekaa kaa.
Tangu toka kwangu ushai kula ukashiba?
Na kwako mlikuwa nakula.
Si ulikuwa unakula unashiba?
Nakuuliza nilikuwa nakula kwako.
Eh, ulikuwa unakula vizuri sana.
Saa hii nimeenda umeanza kuniona nikiwa oh, nimekonda sana ama?
Kabisa, na umekuwa mweusi.
Nimekuwa mweusi.
Umekuwa mchafu.
Rangi yangu inakuanga gani?
Umekuwa mweusi. Mimi ndio nakujua.
Nakuuliza rangi yangu inakuanga gani?
Rangi yako unaona chocolate, sasa umekuwa black.
Ni pombe bila chakula.
Chocolate.
Kwa hivyo unakunywa, unaenda unakula madondo hapo, unakaa kwa nyumba.
Wewe. Nimekuuliza umeanza kuringa.
Juzi tu umeanza, juzi tu uliniambia, ukaniambia mwanamke akufulii nguo akuoshi.
Nimekuuliza umeanza kuniringia.
Umesahau ukiniambia hata mbele ya pasta. Mwanamke hata aniosheangi. Venye aliingia dakika moja ukabadilika.
Nilikuwa nataka tumalize na pasta. Manguo natengenezea yangu vizuri.
Oh.
Nilikuwa nataka tumalize na pasta.
Na mbona hajafua hizi nguo?
Because you are wasting my time by then.
Hizi nguo ulivaa lini?
Mlikuwa mnaniharibia wakati.
Hizi nguo ulivaa lini? Hizi nguo ulivaa lini wewe?
Hata koti na sheng ni uchafu.
Nimevaa leo. Hata kama haina pasi.
Ya kurudiwa.
Eh, umerudia nguo?
Umefika mahali pa kurudia nguo.
Hujairudia nguo venye mimi nakujua na maringo yako yote.
Akina mko na madharau na huyu msichana yako madhe.
Hujairudia nguo.
Umefika mahali unarudia nguo.
Ushairudia nguo mimi tangu nikujua hata wakati tulikuwa na shida ushairudia nguo.
Mko na madharau? Mko na madharau?
Hata wakati tulikuwa na t-shirt tatu ushairudia. Hujairudia lakini sasa unarudia nguo saa hii.
Mama Gift.
Endelea, mehe ingine.
Na ile inafanya ushinde ukiitaita huyu mwanaume anatufuata kila mahali.
Mimi sijamuita mimi. Sijamuita.
Endelea. Ndoa yangu ni mimi na wewe.
Ehe, na mbona ukaingiza watatu? Wewe mwenyewe unajifunga na kinywa chako mwenyewe, tena unajifungua.
Hapana. Huyo watatu.
Wewe umejifunga. Ndoa yangu ni mimi na wewe, sisi wawili.
Ni mimi na okay, wacha na yeye pia. It is mimi ndio mimi nakwambia mimi ndio niko hapo katikati.
Hapana, wacha kuongezea. Ndoa yangu ni mimi na wewe, si ndio?
Kwa hivyo kama niko pande zote.
Nao baiskeli inakuanga watu wangapi? Watatu ni wa kuharibu.
Hebu ngoja kwanza.
Mimi najua mtakubali.
Hebu Albanas, keep quiet.
Mtakuja kukubali.
I'm talking now. Wakati wa harusi. Hebu rudi hizo vows.
Hmm?
Hebu rudi hizo vows ulisema wakati wa harusi. Rudia those vows.
Huyo hata anaweza kuwa
Hi Albanas.
hapa.
He. Sitaendelea.
Rudia those vows.
Hatuko kanisani.
Lakini amelewa tu.
Hatuko kanisani.
Huyo yuko sawa.
Hatuko kanisani.
Rudia tu hizo vows.
Na, utaenda tu, utaenda utachukua hiyo kanini ya utaiangalia kwa TV, unaweza iona kwa TV. Sawa? Hiyo siwezi rudia venye hakuna kiapo tunakula hapa. Bora niko na pete.
Nimesema tu rudia, rudia hizo vows.
Bora niko na pete. Sawa? Hapana.
Ulisema nini? Mbele ya watu, mbele ya kamati. Ulisema nini?
Na huyo mwingine hata nitasema.
Wewe sema, tunakuuliza sisi tunaongea mambo yetu hapa. Ulisema nini?
Si nilikula kiapo tu.
Ukasema nini?
Kifo kitakapotutenganisha.
Ona, ona, ona. Ehe.
Hivyo. Nakumbuka hiyo ya mwisho.
Na sasa ndio wewe ndio unajaribu kuleta kifo kwa nyumba sasa.
Kwani madhe?
Hiyo ndio inamleta kwa nyumba sasa.
Ma'am.
Umesema kifo till death do us
Ma'am.
But
do finish.
Nataka nikuulize swali.
Till death do us.
Do us apart.
Na sasa nani anafanya muwe apart?
Ni huyu.
Hmm?
Ni huyu.
Hmm? Kwa nini una twist
Ni huyu.
Aki baba Gift.
twist? Why you twisting? Ujielewi? Why you twisting things?
Wacha ni hawa.
Why you twisting things?
Wacha ni hawa.
Eh.
Eh.
Na huyo mwingine uko naye? Hmm?
Sasa huyo sioni
Hebu nikuulize swali moja. Ukifungua wallet yako. Hmm? Naona picha nani? Ama Gift na watoto, si ndio? Eh? Si ndio? Kwa nini mwingine yuko mahali?
Na ni hawa, si ati ni uongo.
Hmm?
Ndio hawa.
Eh, your wife, this is your family.
Ndio hawa.
Hmm? Very beautiful.
Yeah.
Eh, sasa wewe na akili yako timamu. Hmm? Unakuja unaleta mwingine hapo.
Kuna makosa gani ma?
Hmm?
Na kila mmoja namshughulikia kivyake.
Unaleta mwingine. Si mambo ya kushughulika na kuuliza wewe na akili yako.
Kila mmoja nakumshughulikia kivyake.
Hebu nikuulize sasa. Baba yako angeleta mwanamke, ungesikiaje? Mnasoma mko wadogo, ungesikiaje?
Vibaya sana. Unajua inategemea na yule.
Yes or no, ungesikiaje, vibaya ama vizuri? Baba yako amekuja hapa ameanza kuni mistreat, analala nje siku 3, mnakuja mnaambia mom, where is dad?
Acha tuseme.
I have nothing to tell you.
Naweza sikia vibaya.
Eh?
Naweza sikia vibaya.
Ayo mwanamke akuje, ndio huyo. Baba yenu anaonekana huko kwa internet. Ndio huyo baba yenu kwa maclub. Yeye ndio Father Christmas. Watoto wanaambiwa, we saw your dad. We saw your dad.
Mother in short.
Your dad this day is working. He's not even driving. Sababu kichwa chako imeraruka.
In short.
Akili imetoboka. Ungesikiaje? Ungesikiaje?
Vibaya.
Baba yako tumevumiliana. Tumesuluhisha mambo yetu. Ndio sababu tuko wewe umekuwa vile uko. Si ndio? Angepata mwanamke mwingine ungemaliza masomo. Assume Mama Gift hakuwa akifanya kazi. Wajukuu wangu ningekuwa mimi ndio nalipa fees.
Si, okay, siwezi kubali akuje na yeye. Akikuja na yeye anamfukuza.
Oh. So baba yako akileta mwanamke ni vibaya?
Hiyo mambo mnasemanga sijui laana inifuate, nawafukuza.
Eh? Ndio nakuuliza.
Namfukuza huyo mwanamke. Akija venye niko.
Wa baba yako utafukuza, lakini wewe ni sawa uwe na mwanamke.
Unajua madhini nilikuwa nataka tuongee.
Nimesema yes or no.
Sasa venye una feel ndio Gift wako ana feel.
Hivyo ndio Gift.
I told you it was an accident.
Venye una feel ndio Irene ana feel.
Nilikuelezea nikakwambia ilikuwa accident.
Accident gani? Hii kama ilikuwa accident unge open up ukuja useme 1 2 3.
Na kama ingekuwa huyu kijana, kama ingekuwa huyu kijana, madhi hatungekuwa tunabishana hapa.
Na kama inge accident huyo msichana wako angekuwa na mdomo mingi.
Hatungekuwa tunabishana hapa kama ingekuwa huyu.
Angekuwa na mdomo mingi.
Kama ingekuwa huyu mshenzi.
How accident? How? Explain to me.
Marriage breaker huyu.
Accident aje?
sasa mimi utaniongelea mbaya mpaka saa ngapi?
Accident aje? Accident aje?
Unajua unafurahianga mimi nikiendelea na kuumika na hiyo kidonda yangu.
Hebu nikuulize. Sikiza nikuulize.
Baba Gift.
Sikiza mamako bana.
Albanas.
Niulize madhi.
Hebu nikuulize, unasema ilikuwa accident. Hii mimba inakunywa na glass.
Nini ya?
Hiyo mimba ndio mzee mtoto. Mlikunywa, alikunywa na glass. Unasema accident nini?
Wa.
Are you 18 years? Are you 18 years? Unasema accident nini? Sababu unajaribu, kuna jaribu how?
It was an accident. Madhi, kuna maswali gumu leo.
Kuna maswali gumu.
Ah ah, usikii? Alikunywa mimba na glass.
Tuli oh.
Ulimrape? Did you rape her? Then accident inaingilia wapi? Inaingilia wapi accident?
Hiyo miaka yote
Because I'm trying to understand. Accident imeingilia wapi?
madhi.
Ah ah.
Nimekaa na Mama Zawadi miaka 8. Tunaweza kaa hivyo kama
Unajua mnajichanganya, mara mtoto ni wa miaka 3, mara
kwani kuna mmoja eh?
Mtoto ni wa miezi 4.
kwani oh, miezi 4, mara yani kwani mtoto wa osmosis.
Nikuulize, kwani hii miaka yote miaka 8, kwani mimi ni tasa ama kuna mmoja?
One thing for sure, ile nakusema hamjakaa na miaka 8, hiyo nimekataa. Ndio nimekataa.
Mi baba Gift aliniambia vizuri akiwa sober, akaniambia amekaa na huyu mwanamke miaka 2.
Ni kitu ya kitambo.
Na amekaa na
Ehe.
Na nilikuwa nimekanyagia kwa muda.
miaka 2 na huyu mwanamke. Na huyu mwanamke mngekaa
Yeah.
Na hata nilikuwa nikuja nikuelezee.
naye miaka 8 alikuwa ashajitokeleza.
Mimi nilikuwa nikuja nikuelezee vile nini kimeumana. Naona?
Bado kumuelezea mahali wakati wa kupeleka mahari.
Ehe.
Mbona ukaya parents wa
Na kama
And shameless, you go
kukupelekea mahari?
pengine ungejua, pengine amngejua kama singepatana na huyu mshenzi huyu.
hire parents.
Kama singepatana na huyu
Na sasa huyu unamuita mshenzi ndio anakutengenezea nyumba. Because anaona unatumbukia.
kunitengenezea, kunitengenezea ama ananiharibia.
Anakutengenezea ndio usianguke. Mahali umeteleza uinuke na ujifikirie.
Mimi naona akinifuata sana.
Get back to your senses.
Naona akinifuata sana.
Get back to your senses. Otherwise. Eh? So utalilia wapi na itakuwa kwangu. Kuna utalilia itakuwa kwangu.
Baba Gift unajua Baba Gift anatafuta chochote cha kujitetea,
Mimi sioni kama kuna kosa kubwa. Hakuna.
Amekosa.
lakini umekosa. Si ukubali makosa yako.
Hakuna kosa, hakuna kosa haiwezi samehewa.
Unaweza samehewa, lakini ukijikubali wewe umekosa na uachane na hizi mienendo uko nazo.
Unataka nikubali makosa gani wewe?
Wewe ukubali makosa, ulifanya makosa kuleta huyu mwanamke.
Eh, ni nini kwako upatangi? Ni nini kwa nyumba upatangi na kuuliza?
Siwezi kosa juu
Ni nini upatangi kwa nyumba na kuuliza? Nini? Eh?
napata kila kitu.
Saa hii ni mimi nimekosa peke yangu. Saa hii tukiongea.
Juu hatuko pamoja.
Unanihitaji?
Sahi, kwa nini sikuhitaji? Wewe ni baba watoto wangu.
Asante. Asante.
Kwani unafikiri nafurahia venye watoto hawaoni baba yao?
Tutarekebisha. Tutarekebisha, lakini itabidi kwanza uongee na
Ya nani?
Niongee na nani?
utaongea na Mama Zawadi.
Mimi siwezi.
Eh,
Wacha kuota.
He, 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 he.
Siwezi.
Ati nini?
sisi
Siwezi.
Ebu,
mtapiga kura.
Siwezi.
ebu, ebu, ebu.
Mtapiga kura, lakini naona yako yako ndio
We.
Tukupigie kura.
itapita.
Nipigie mume wangu kura mimi.
Muongeleshane on her conditions.
Na mbona madhi hutaki kuniuliza hiyo mashida ingine, nimeutaki kumuelezea zile vitu nimekuwa.
Endelea.
Hmm?
Ehe. Ehe.
Unajua una site na mtu mmoja na uone makosa yake wewe. Yaani unaniona mimi na Mama Zawadi. Pa unaona makosa pande moja, uoni ya msichana yako. Si umuelezee makosa yake. Muelezee makosa yake.
Ah, ah, endelea. Ah, ah, hebu ongea.
Si muelezee makosa yake.
Aha, ingine.
Nyumba ni yangu.
Yeah.
Nyumba ni yangu, si ndio? Mimi na wewe. Kwa nini nilitolea manguo nje?
Nikutolea manguo ndio ukikuja na mwanamke wako uchukue hapo nje muende.
Nikikuja na ulijuaje kama naweza kuja na wewe?
Si uliniambia utakuja naye?
Ndio shamelessly. Hata sijui kwa nini ungengoja akuje kwa nyumba.
Na ukakuja na yeye. Walikuja mam. Walikuja mpaka kwa nyumba.
Unaleta mtu kwa nyumba.
Alinifuata tu madhe. Alinifuata.
Umekuwa dingoingo unafuatwa tu. Eh?
Nilimwacha kwa gari, nikamwambia nipatie.
Mama hata nitakuonyesha hiyo nini venye
Ah, ah, ulimwacha kwa gari, gari ya nani?
Huyo alinipigia simu akaniambia ametolea kila kitu. Sasa
Yeye na kiherehere yake.
vile niliacha gari parking. Unajua nilimwacha nini? Nilikuwa kwanza nimalize hiyo shida. Nimalizane na yeye, alafu nirudishe huyu. Kumbe amenifuata. Kisirani ilianza. Nakwambia nyumba ya huyu.
Alikuwa supposed kukupigia makofi ama kuwakaribisha wapikie chai. Hivyo ndio ulikuwa ukitaka.
Mama aliletea mpaka mwanamke kwa nyumba huyu.
Hebu nikuulize saa hii.
Mimi sikuja naye kwa ubaya.
Mpaka mwanamke anakuja kunitusi. Ananitukana.
Wala sikuwa nataka huyu amuone. Mimi nipata tu ameingia kwa nyumba.
Ameingia tu kwa nyumba.
Na si ni kama
Sijui kwa nini we hey, ungefunga tu hiyo nyumba upige nduru.
aliniangalia nikienda kwa nyumba.
Penye waliniambia mam.
Unajua gari iko pale chini. Akaona, akasikia nikibishana na huyu.
Unaweza leta mwanamke kwa nyumba yako. Anakuuliza
Najua ni makosa. Hiyo ni makosa
we hiyo sasa we ati
na hapo nimekubali ni makosa.
how?
Na usione kama ni makosa kubwa sana.
Hebu nikuulize Gift,
Pia hata huyu anaweza ondoka amwachie.
utaambia Gift ni nani?
Hmm?
Utaambia Gift ni nani?
Ah, kuwa.
Neighbors were there. Eh?
I don't think they were there.
Watu waombe Gift. Tuliona baba yako na mwanamke mwingine. Gift ndio hiyo mom, nani alikuwa na daddy?
Oh, suppose wangeniuliza, ningewaambia ni mgeni wangu. Nini nashinda ukifuatilia?
Yaani huna hata aibu. You're not even remorseful.
Kwani wale watu wanaingia kwa nyumba wote wanajulikana?
You're not even remorseful.
Huyu akiingia na nilimpata na hawa, by the way. Nilimpata na alikuwa na jamaa mwingine kibonge bado. Hajaniuzisha. Hakuna mahali yani, hakuna kitu imenini. Tumepatikana tu siku moja. Alafu kitu anakuja kuiextend. Nilimpata na jamaa mwingine, sijui ni kama alikuwa amemletea jamaa ama kumuuliza akaniambia ni mtu wake huyu. Huyu marriage breaker huyu mwenye alianzanga hii maneno. Huyu ni mmalizi wa ndoa, unaona? Na uko na bahati sana wewe.
Endelea, we are listening. We are listening.
Bahati ya nini?
Tutamaliza tu lakini
Baba Gift hana chochote cha kujitetea, ndio maana unarukaruka hivyo.
Ako hapa, ako hapa, ako hapa.
Ako hapa hapa.
Hakuna kitu tangible useme 1 2 3.
Baba Gift.
Sasa utafute basi.
Nataka nielezee aje? Nataka nielezee aje? Sinaelezea shida kwenye ilitoka.
Ta shida hapo hata hakuna mtu ameshikanisha.
Mara shida ilitoka, mara ni accident.
Unaniuliza ni kwa nini nilikuja naye? Hiyo hapo ni kama nimekuelezea ni kwa nini nilikuja naye kwa nyumba. Sikuwa nakuja na yeye. Nilimwacha kwa gari akanifuata.
Gari yenyu ya bibi yako wewe, bibi, husband and wife, unaleta mwingine.
Hata wewe ni haya ukibeba mwanamke mwingine kwa gari yetu.
Sasa ulikuwa unataka nimwache wapi?
Mm?
Eh?
Eh? Ulikuwa unataka nimwache wapi? Ama ningemwacha huko kwa ningemwacha club ama ningemwacha wapi?
I think your father should have been here.
Hmm?
Your father should have been here. Ukanyagwe tu vizuri. Hmm?
Nikanyangwe?
Vizuri, because ndio akili yako irudi.
Vile oh, umenikumbusha.
Akili yako irudi.
Umenikumbusha. You have reminded me of something else nilifanyiwa na huyu.
Wewe tu ndio unafanyiwangwa, wewe tu ndio unafanyiwangwa, wewe tu ndio
Yeye ndiye anafanya yeye
Nakumbuka.
unakosewa.
Baba Gift, mimi ndio nakufanyanga mabaya, si ndio?
Eh, yetu ndio mbaya.
Na mimi najua.
Wewe hakuna kitu ushanifanyia, mimi nakufanyanga mabaya.
Na mimi najua and I'm very sure, I'm pretty sure wale watu nilipatana nao ulikuwa unawajua wewe.
Eh? Eh. Wagani?
Ulikuwa unawajua, hao wakora ulikuwa unawajua.
Wagani hao? Hao ni wao na huo mwanamke wako.
Unawajua.
Hiyo miaka yote tumeishi nayo ushikutana na wakora.
Mama Zawadi hawezi nifanyia hivyo.
Hata mama hajajua huyu.
Bado mapenzi ni mpya.
Oh, hawezi kufanyia hivyo mama, mapenzi ni mpya.
Bado mapenzi ni mpya.
Eh, ni mpya.
Eh.
Ni mpya na walikaa miaka 8 na bado
Hawezi nifanyia hivyo.
Eh, si unaona anachanganya?
mapenzi ni mpya.
Na kwa nini
Waliambia amekaa miaka 2.
Ulikorogewa uji ama ni simiti?
mapenzi?
Lakini huyo mwanamke wake venye
Kuna ile
Eh?
alikuja akasema, ai.
mapenzi mzee, kuna ile
Ah, oh God.
Mm.
mapenzi mzee hii ya miaka 12
Mm.
Wewe sasa sijui ni
na kuna hii mapenzi mpya.
Eh.
Mapenzi mpya
Hao watu wamekaa hata hawajamaliza miaka 2 hao.
si mlete uone ujielewi?
Mwaka hiyo mimba nilifanya mwishi pamoja.
Inafaa kuwa na ujinga sana wewe.
Hapana ujina, si amekwambia simfuliangi.
Ehe.
Enda ukaleta huyo mala yako hapa, akuja aseme kila kitu mbele ya madhe.
Wewe
Eh, enda umuite. Mpigie simu akuje.
unaita bibi yangu malaya.
Mpigie simu. Mpigie simu, mpigie simu akuje.
Unaita bibi yangu malaya. Unaita bibi yangu malaya nakuuliza.
Mpigie simu akuje.
Unajua Mama Gift?
Mpigie simu.
Wewe unata
Mama Gift.
Mpigie simu.
aibu hauna?
Mama Gift.
Eh?
Mpigie simu akuje.
Mama Gift.
Eh.
Mpigie simu akuje.
Ja, eh.
Mpigie. Mpigie simu.
Mbele yangu
Wewe.
Mpigie.
unajaribu kuchapa nani? Unajaribu kuchapa nani?
Mpigie, si alikuwa hapa.
Mama
Eh?
Ah, wewe.
Mpigie.
Wewe.
usinikaribie na wewe.
Eh?
Mpigie, mpigie.
Usinikaribie wewe.
Toka. Enda kabisa.
Mpigie.
Wewe.
Unajua, hebu niguze.
Mpigie simu akuje. Piga hiyo mara yako
Rusha hiyo mkono
Mtafuteni vile mlimtafuta jana.
akuje.
tena.
Pigie hiyo mara yako akuje.
Rusha.
Mtafuteni vile mlimtafuta
Eh.
Ah, hebu rusha mkono wako tena.
jana. Unasimama hapo kama nani wewe?
Eh.
Unasimama hapo kama nani wewe?
Rusha hiyo mkono tena.
Enda bwana.
Ah, ah, rusha.
Enda bwana.
Rusha. Rusha. Toka hapa.
Nini?
Toka. Out.
Wewe.
Toka, toka, toka.
Acha ujinga, toka uende.
Jinga wewe, sitoki. Na vile
Eh, toka ukaita huyo mwanamke wako.
Ah, ah, enda kabisa.
Enda ukaita huyo mwanamke wako.
mtafuteni vile. Kwa hivyo mimi
Enda, enda.
Enda
unaita bibi yangu
Enda
umuite.
malaya?
umuite, enda umuite.
Eh.
Umtafute vile
Enda umuite.
Enda umlete.
mlimtafuta jana.
Enda umlete.
Mtafuteni vile
Enda
Eh,
mlimtafuta jana.
umlete.
enda umlete.
Enda umlete.
Na nyinyi
Unakosa adabu kabisa.
Enda umlete.
Umeshikishwa mpaka kukosa adabu.
mtafuteni vile mlimtafuta jana.
Enda umlete. Umeshindwa kulea boma.
Ati nimpigie simu.
Boma yako imekushinda.
Eh, kwa nini kuja naye?
Eh.
Kwa nini kuja naye kama jana? Jana ulimtuma akuje. Si ulimtuma akuje.
Saisi enda
Eh.
Wewe, wewe, wewe.
mwambie akuje. Mwambie akuje. Hmm?
Chunge sana wewe. Mtafuteni vile mlimtafuta. Mimi nimpigie simu mimi.
Eh.
Hmm? My sweetheart, niite hapa.
Si jana ulimtuma? Si jana ulimtuma?
Eh, eh.
Hmm?
Si wewe jana ulimtuma akuje?
Eh, alikuja. Ni nini tena mnamuita?
Ya sasa enda umuite. Enda umuite akuje aseme.
Mnataka afanye nini?
Akuje aseme.
Mnataka afanye nini?
Eh, ndio ulete na hiyo uongo yake
Eh, si umesema anakufulianga.
Tafuteni.
yote. Enda kabisa.
Pigieni, mtafuteni nyinyi.
Wewe enda.
Mtafuteni.
Enda.
Wewe enda.
Tafuteni vile mlimtafuta.
Wewe enda.
Jana mlimuita akakuja, muiteni tena.
Wewe ndio ulimtuma, enda umuite.
Simu Kwendeni huko.
Tulimtuma kosa adabu.
Ai, we. Imekuwa noma.
Si kama hii boma itarudi tena isimame kama boma.
Itarudi, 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 itarudi.
Mama. Hai.
Itarudi.
Baba Gift ni kama ameruka kichwa.
Hapana. Kama kichwa imeruka kule imerukia tutairudisha.
Na hata itabidi tumpeleke sijui rehab ama ni nini.
Hakuna cha rehab hapo. Hakuna cha rehab.
Juu si kawaida yake.
Ndio hata kama si kawaida ama nini, lazima akili yake itarudi.
Sasa hajakuonyesha vituko. Wacha huyo aone huyo mwanamke hapa.
Akili lazima itarudi. Hawezi tushinda.
Anaruka kichwa mara tatu.
Na akijaribu kutushinda, kuna wazee. Kuna wazee nyumbani. Babake yuko nyumbani.
Yeah.
Sisi boma ingine si hatujui. Wewe tulia, jipe moyo, shikilia watoto.
Shikilia mama.
Kule ulianzia huku chini. Usikuja kupiga roho ukiwa hapa. Hiyo ndio kazi ya mwanamke.
Sawa mama.
Mwanamke atingiki. Na mtu wa mbali asikuje kukutingisha. Anakuja kutingisha aje?
Ni kweli.
Na siku ingine haitafanyika hivi. Hizi vitu zinyamazie. You have sister and in-laws. Wote wako kwako. Uko na mimi. Baba yake ndio huyo. Hiyo si kitu ungenyamazia. Ingeenda this far. Ndio uli act out of anger ukiweka kwa mtandao. Ingeenda I understand. You were very angry. It was very painful and very shameful. Na hiyo uchungu pale mmetoana mpaka saa hii.
Yes.
But ungeiongea siku hiyo, tungesuluhisha. Haingeenda this far. Unaona sasa mpaka mtoto ameingilia. Which sijui kama ni wake ama si wake. Hapo ni DNA itasema.
Ni kweli. Juzi nasikia nakwambia wamejuana juzi, mapenzi ni mpya. Mara ako na miaka 8. Baba Gift hajielewi kabisa. Mpaka saa zingine namfikiria. Mpaka hata mimi nastuka. Nashinda mzee wangu mali yako ako sawa. Mama, hii si kitu kidogo hii.
Najua it's not.
Na tunaweza endelea tupoteze Baba Gift.
Nimejionea. Hatuwezi.
Guys, siwache mimi ni wakati kidogo.
God forbid.
Niache mkiongea kama mama na mwanae. Nikate hii kwa sababu si kila kitu tutaanika.
Sawa.
Si niache muongee tu. Asanteni sana kwa kila kitu. Nimeshukuru.